Bana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Hope uko poa. Leo nimepita katika kijiwe hiki cha bodaboda, hapa ni kituo cha kazi, watu wanafanya kazi na nini, si unajua tena. Na kikubwa zaidi hapa tunaenda kuongelea mchezo wa tarehe 25 ya mwezi huu, yani Jumapili, mchezo kati ya RS Berkane na Simba Sports Club, mchezo wa kisasi, Simba ikitafuta matokeo ya kuchukulia kombe. Bana, mimi nisio na mengi sana, mengi wataongea mashabiki ambao wako nyuma yangu naona hapa. Bana, mambo ni vipi?
Mambo ni shwari.
Uhakika sana.
Uhakika.
Pole na kazi mshikaji wangu.
Asante bwana.
Bwana, wewe ni jitambulishe mwenyewe afu sema ni shabiki wa timu gani?
Mimi naitwa Musa, ni shabiki wa Yanga.
Shabiki wa Yanga. Bwana, itakuwa si vibaya ukiongelea timu watani wako, ongelea mawili watatu kuhusiana na mchezo wa tarehe 25 hapo.
Mchezo wa tarehe 25. Mchezo wa tarehe 25 ingekuwa Mkapa wangeweza wakafanya chochote, lakini kwa vile ni Amani kule huenda lolote likatokea. Wanangu japokuwa washindwagi kwenye nanilii kwenye kwa Mkapa hawatoki, hata kama ushawapiga tatu lazima wakupige nne, ila kule uhakika hamna.
Yaani kwamba uhakika hamna kwamba kule wanaenda kushindwa yani.
Kombe hawachukui.
Kivipi?
Hawana uwezo, timu haina uwezo.
Hawana uwezo lakini wametoka wamepambana mpaka nafika finali sasa.
Wamepambana kweli, ila walipoishia pale, hata tukiangalia ile game iliyopita, walipoishia pale ndo mwisho wao. Wamejitahidi, wameenda kwa upepo, ila pale hawatochukua kombe.
Kombe yani kombe alibaki yani.
Kombe alibaki, kombe litaenda, labda kama wakitengeneza kikosi mwaka mwingine wanaweza wakafanikiwa, lakini kwa sasa bado.
Lakini wewe unawaombea mabaya wenzako, wenzako walikuombea mazuri kipindi kile, sasa hii inakuwaje?
Mimi siwaombei mabaya, ila kikosi chao hata wewe tu unaona kwa ile gemu iliyopita inaonekana tu kwamba hawa jamaa hawastahili kuchukua ubingwa.
Kwamba yani hawakustahili kwamba hata kufika hii finali hawakustahili.
Finali waliendaenda hivyo tu, Mungu nisaidie, lakini ubingwa jamani, ubingwa bado. Bado wawekeze.
Wawekeze kwa maana ya kikosi au wawekeze kwenye nini hapo?
Kikosi. Kikosi bado sio cha kuchukua ubingwa wa Afrika.
Kwamba wakitengeneze tena kwa mara nyingine.
Wakitengeneze tena.
Sasa waambie mawili matatu mashabiki wenzako wanao kuangalia sasa hivi live.
Mashabiki wenzangu wa Simba wa Yanga, niwaambie kwanza wa Simba wa Yanga, maana mashabiki wenzangu ni wengi.
Waambie kwanza wa Simba.
Wa Simba. Wa Simba tengenezeni kikosi wana Simba. Kikosi bado hamna cha kuchukua ubingwa wa Afrika.
Asante bwana. Sasa shukrani sana kwa muda wako.
Asante sana.
Bana, nasogea kwa shabiki mwingine kama unavyoona bodaboda hapo imeandikwa ubaya ubwela. Mwenye ubaya ubwela mwenyewe ni huyu hapa. Ni huyu hapa namsogelea moja kwa moja. Bana, mambo ni vipi?
Fresh kama kawa.
Uhakika sana.
Uhakika man.
Pole na kazi mshikaji wangu.
Bwana shapo wote.
Mambo anaenda?
Tunamshukuru Mungu.
Bwana, wewe ni shabiki, nadhani wewe ni shabiki wa Simba. Sio mara ya kwanza kukutana na wewe.
Uhakika.
Sasa unaongeleaje mchezo unaofuata wa finali, mchezo wa kisasi kabisa, yani imekaaje?
Si hatuwazii. Hatuwazii na wala hatuna pressure nao.
Una pressure nao, umegongwa mbili.
Hatujagongwa. Hatujagongwa. Kwenye kugongwa hapa hatujagongwa.
Basi Mmechakazwa.
Hatujachakazwa.
Mmepoteza.
Hatujapoteza.
Ni nini sasa?
Wametangulia.
Wametangulia kwa magoli mawili.
Wametangulia kwa magoli mawili.
Tutarajie nini sasa?
Kama kawaida yetu sisi hatunaga kitu ambacho kinaweza kikatushinda tukiwa nyumbani. Haijalishi tunachezea taifa au tunachezea Amani, lakini ni nchi ndani ya Tanzania. Tupo nyumbani.
Nguvu ya Yani kote Zanzibar na huku ni nyumbani.
Tupo Tanzania. Ni Tanzania.
Unadhani kuwakosa mashabiki wa, yani unajua taifa pale panachukua mashabiki 60,000 na kule ni pungufu sana, hawafiki 20,000. Hii itawaathiri chochote?
Tushachezaga mechi pasipo na mashabiki na tukashinda.
Na ilikuwa ugenini.
Taifa papa ni taifa. Taifa tu.
Kwa mashabiki hawaathiri chochote.
Kuasili hawaathiri chochote kwa sababu wachezaji wanakuwa na morali na jambo lao. Unaelewa, wanakuwa na morali na jambo lao. Ni kweli mashabiki hatuna, wataingia kwa uchache, lakini tuna uhakika wa asilimia 100 kufanyaje ya kushinda hiyo game.
Makosa wasahihishe wapi? Kwa sababu tunavyoangalia game iliyopita kuna makosa fulani hivi yalifanyika kipindi cha kwanza dakika 15 za mwanzo ambayo alipelekea nyinyi kufungwa magoli mawili haraka haraka. Unadhani kocha asahihishe wapi zaidi?
Katika makosa ni jambo tu la kawaida. Umeelewa? Jambo la kawaida kwa sababu kwenye backline ni kweli pale wakopo wamekuwa kidogo walizubazuba wakapata wenzetu magoli mawili ya kuweza kutuongoza, lakini wachezaji wote wako vizuri kwa sababu hata kosa mtu analifanya akuzamilia kusema atafanya lile kosa na atakuja atafungwa. Umeelewa? Ile ni bahati mbaya ambayo ilikuwa inatokea. Natumaini na sisi tunasubiri bahati mbaya za kwao zitokee ili tuweze kuwanyoosha.
Kwa tutarajie mazuri.
Sio utarajia mazuri, yani utarajia mazuri hapo.
Yani mazuri yanakuja automatic.
Yameshafika, yani ameshafika. Kusema anakuja na maana huna uhakika nayo.
Lakini nasema hivyo kwa sababu kinaweza kikaja kikagonga hodi na kisiingie.
Jumatatu tukutane hapa.
Au sio?
Eh,
Bwana, kila la heri, nikutakia wakati mwema.
Haina noma mama yangu.
Bwana, huyo ni shabiki wa Simba Sports Club ameongelea mawili matatu akiombea heri timu yake kwamba kikombe kinabaki TZ, sio TZ tu, kitaanzia Zanzibar, kitavuka bahari mpaka Tanzania bara. Bana, sina la ziada. Mimi ni Flavian Isaac, FLAC Flack the Vita Mtela, mpaka wakati mwingine, bye bye.